Zipo sababu kuu mbili ambazo zinaweza zikakusababishia ukawa na changamoto ya uvimbe kwenye kizazi. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kurithi, yaani hii hali yawezekana shangazi yako alikuwa na uvimbe au bibi yako, na wewe kwako wewe ikaje ikajirudia kwa wakati huu. Na changamoto ya pili ambayo inaweza ikakusababishia wewe ukawa na uvimbe ni mvurugiko wa homoni. Ukiwa na changamoto ya mvurugiko wa homoni, hii hali huwa kwanza kinga ya mwili ikisha shuka, wewe ni mwepesi sana kupata changamoto kama uvimbe, mirija ya uzazi kuziba, ndio, na ikawa inakusababishia changamoto kiasi kikubwa kushindwa kuweza kubeba ujauzito. Kama ni wewe unapitia changamoto hii na unapitia hii hali, hebu jitathmini, vuta kumbukumbu. Yawezekana ni ndugu zako walikuwa na hii changamoto ya uvimbe kwenye kizazi kipindi cha nyuma au mvurugiko wa hormones. Uzuri ni kwamba hii changamoto inatibika, ila endapo ukiwahi mapema sana. Kama ni unapitia changamoto hii, basi usisahau kucomment, kufollow account hii, tuendelee kujifunza zaidi.